Okay, all right. Once again, we're going to talk about writing a speech. What is a speech? What are the components of speech? What is the format of speech? So here we're going to talk about writing speech. Kuandika hotuba. Speech kwa Kiswahili ni hotuba au hotuba. What is a speech? Speech ni nini? What are the components of speech? Speech inaundwa na vitu gani? What is the format of speech? Speech ina muundo gani? So speech tunavyojua ni kwamba ni hotuba inasemwa kwa maneno ya mdomo kwa sauti. As we see, speech means expression of ideas and thoughts by means of vocal or sounds, lakini inaweza ikaandikwa kwenye karatasi ile inasemwa kwa sauti. And the following is the format of a speech, the arrangement. Speech ina mpangilio wake, we call it format. Introduction is the part number one, utangulizi. Utangulizi unakuwa ni sehemu ya kwanza, kujitambulisha, kuwasalimia waliokuwepo mbele yako. So na kuwa na maneno mazuri ya utangulizi yatakao kamata attention ya mtu anayekusikiliza. Pia we have main body, sehemu kuu utakapoelezea point zako ambazo zile umeziandaa siku hiyo kulingana na kichwa cha hiyo hotuba. Lakini pia conclusion ni hitimisho, utakuwa na maneno mazuri ya hitimisho. Let us check an example. We see this example of hotuba or speech. This speech, the head is almost the role of youth in curbing corruption. Kazi za vijana katika kuondoa rushwa. Huyu mtu ameandika hiyo speech au hotuba, anakwenda kuiwasilisha mbele ya watu, lakini ukiangalia imeandikwa hivyo na imefuata format. Sehemu ya kwanza anatanguliza utangulizi, a very good morning and so so so, anawasalimu waalimu na principals walioko pale katika lile eneo na anaongea point zake, then anasema thank you. Lakini ukiangalia hii ya pili pia utaona title ipo, utaona anasema good morning everyone, au kama ni asubuhi, kama ni mchana good evening, kama ni jioni good evening, kama ni mchana good afternoon, hivyo kama ni usiku ni good night. Lakini welcome to the Teachers Day, hiyo speech ilikuwa ni ya Teachers Day, lakini pia anakuwa na point zake. Pia kuna format nyingine hiyo hapo ambazo zote zinakuwa na mfumo mmoja. So title inakuwa pale juu, road safety to us. Ameelezea utangulizi wake kwamba respected principal, anamheshimu principal aliyeko pale. Kama kuna mtu ambaye amekuzidi cheo, you say respected the principal or the teacher or the headmaster. Kama yuko hapo na unaongea umemzidi, amekuzidi cheo mtu fulani, utabidi umtaje yule mtu ambaye amekuzidi cheo na kuwataja watu wengine ambao wapo kama ni student so so so. Anaongea point zake, road accident, sababu na njia za kuzuia, na anasema thank you. Pia ndio namna tunafanya, lakini pia maneno yanayotumika sana katika speech unaweza kukutana na maneno kama on behalf of. On behalf manake kwa niaba ya. Kama unasoma hiyo speech wewe, lakini umepewa kwa niaba ya mkuu wa shule, on behalf of headmaster, kwa niaba ya mkuu wa shule, on behalf of the headmaster, kwamba mkuu wa shule ilibidi atoe speech hii au hotuba hii, ila wewe ndio umeisoma, au on behalf of president kama rais hayupo. It is a pleasure to stand here today. Ni neno jingine linatumika sana kwenye speech pale unapoanza mwanzoni, ni nafurahi kusimama mbele yenu leo. Pleasure means nina furaha to stand here today. Ni maneno ambayo yanatumika pale mwanzoni unapokuwa unaanza speech, on behalf of, sijui kama sio ya kwako speech, lakini pia unawashukuru kabla hujaanza speech, you thanks for this opportunity means I thank all of you for this opportunity. Nashukuru kwa ajili ya hii fursa niliyopewa kusimama mbele yenu, kama ni wanafunzi, walimu au kina nani. Lakini pia unakuja kugundua kwamba inabidi utumie maneno dear students kama ni wanafunzi, kama ni watu wa nchi yako ni countrymen, kama ni wanakijiji villagers. Lakini pia neno lingine usiotakiwa kulisahau ni kusema kwamba ninaongea kuhusu pale unapotaka kwenda kwenye main board. Today I'm talking about, lazima uonyeshe ninaongea kuhusu, utaweka pale kichwa chako cha habari labda drug abuse or whatever the case. Lakini point zako zitajie number. Number one, I'm going to talk about dash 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 dash. Number two, I'm going to talk about that that that. And number three and the last. Lakini mwishoni utabidi useme thank you everyone, ili kuonyesha kwamba nimemaliza na ukamate attention yao. Lazima umalize kwa msemo mzuri ambao unapendeza. Tunashauriwa kumaliza kwa msemo ambao utakamata attention ya mtu ili mtu afurahi, acheke, awe anakumbuka kile kitu ambacho umemfundisha kipindi ambapo unasema hiyo speech.
Okay, a question is write a speech about Tanzania ya viwanda. Write a speech about Tanzania ya viwanda. Andika hotuba ya Tanzania ya viwanda na uone, uiandike hotuba ambayo niwasilisha mbele ya wananchi wa Tanzania na wewe ni waziri mkuu. Thank you.